Naam, hali gani mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa bwana, jana usiku tunaona Tanasha aliweza kuvaa kivazi ambacho cha kumdatisha Diamond akiwa katika hoteli, na alikuwa amevaa nguo ya light blue, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa anajaribu kuonyesha watu kwamba yeye yuko fresh, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho anakitegesha, yani ni kama mtego hivi, kwa sababu tumeona timu Zari amekuwa akimzungumzia kwamba yeye anamtukana Zari, anamwiga Zari, lakini hii inaashiria kabisa kwamba yeye sasa hivi ni kama anajaribu kuweka mitego sasa upya, anaweka mitego upya ili kumnasa Simba. Kwanza aliweza kuweka video ikimwonyesha akiwa katika hoteli katika kivazi fulani hivi amazing, lakini pia akiwa na mapozi yake fulani fulani, pembeni kuna taa, lakini pia bedroom iko good, lakini sasa hapa wajomba wanakuambiaje? We wearing the daddy's favorite color. Oh my hope you day watching all, kwamba amevaa nguo ambayo ina rangi ambayo anaipenda Diamond, na usio yani Tanasha, narudia tena, amevaa nguo ambayo ina rangi inayopendwa na Z Daddy's hapa akimaanisha mume wa Zari ambaye ni Diamond. Kwa Diamond alinunua Rolls Royce Cullinan 2021 ambayo ni blue, iko katika blue color, na unaambiwa kwamba sasa na yeye pia ameweza kumnyoosha sasa Zari na kuvaa nguo ambayo inafanana na Rolls Royce Cullinan 2021 blue ya Diamondplatnumz, na akaandika pia wana imani kwamba Omah Lay anaona hichi kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hichi sasa hii sasa naweza kusema kwamba ni uchokozi, kwa sababu kama amevaa nguo ambayo ina rangi ambayo inapendwa na Diamondplatnumz, hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anajua ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanya, na tunaona katika mapozi kwa anaweka na nini, hii inaonyesha kabisa kwamba bwana Diamond, unaona kitu hichi au sio? Unaona? Yeah. Sasa ngoja kusome comment za wadau. Mmoja akacheka, mwingine sema Mama NJ, mwingine sema original, others are BTW, au sio? Mwingine akaandika oh my god she is beautiful and fire. Mwingine akaandika hey but Sadala too quiet, he moves like a sniper, he is mafia like you remember, he said if someone doesn't show him respect he takes by force. Tanasha looks great, we hope he knows what she is doing. Kwamba tunafahamu kabisa kwamba Tanasha ni mafia, anaenda kama sniper, na pia kama hujamuonyesha respect atachukua kwa nguvu, na wanamwambia, wanasema kabisa Tanasha anajua kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mitego hii kama hii Diamond hawezi kuchomoa. Mwingine sema yes that color is awesome. It's awesome. Mwingine sema lol, Sadala is not good. Oh, he wants to be respected. Does he know what respect means? Tanasha had a life before him and is living her life after him. He should take the respect by force from his mother. She's the one disrespecting him by using his money to feed a toy boy. Sasa huu ni ujumbe mzito kwamba Sadala sio Mungu. Anataka kuheshimiwa, lakini anajua nini maana ya heshima. Tanasha ana maisha yake alikuwa nayo kitambo kabla hata ya Diamond na baada ya Diamond. Kwa hiyo inabidi achukue heshima kutoka kwa mama yake, kwa sababu anamvunjia heshima kuchukua pesa zake na kumlisha Uncle Shamte. Bwana, bonge moja la comment. Yaani kwamba Diamondplatnumz bwana inabidi sasa aichukue heshima yake kwa nguvu kutoka kwa mama yake, kwa sababu kumlisha Uncle Shamte ambaye sio baba yake ni kumvunjia heshima.
Mwingine akaandika agreed with all you said, so long as the kid doesn't see to my dude's calls, remember that what Sadara man messed him up mentally. I think I'm used to see both sides, I get caught up. Poleni. Nakubaliana na nyinyi nyote mlichokisema. Kwa hiyo kwa sababu mtoto haoni chochote mnachokisema, lakini watu wengine wanakumbuka kwamba mama yake Diamond alikuwa amekosea hicho kitu, lakini pia kisaikolojia, lakini pia naweza kutumia au kufikiria kuona hicho kitu kimeweza kuonekana. Mwingine kaandika that wouldn't happen to NJ, God forbid. Tanasha is smart, she knows exactly what she's doing, kwamba hicho kitu hakiwezi kumtokea Naseeb Junior hata siku moja. Mwingine kaandika yes, hakika fire. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba anatuma salamu Tanasha kwa Mwambino Diamondplatnumz kwamba hii sasa ndio yenyewe sasa. Walisema kwamba thank you for choosing the color we agreed, kwamba nashukuru umechagua rangi ambayo ya gari ambayo tulikubaliana, lakini sasa ni Tanasha sasa kaivaa hiyo rangi, kwamba tuliokubaliana sasa ni Tanasha kavaa rangi. Tunajua favorite color ya Zari ni white, anapenda sana white, nguo nyeupe anazipenda sana na anazikubali sana. Na tunaona ye Diamond favorite color yake ni blue, na pia tunaona hata NJ na pia amevaa kaptula ya blue, na hii sasa tunahitaji, au sio? Yeah, kavaa kaptula ya light blue. Tunaona ni rangi ambayo Diamond anaikubali sana. Lakini sasa tunaambiwa kwamba bwana, kuna kitu kimeweza kutokea huko bwana, baadaye nitakuletea hapa. Bwana Zuchu bwana ni kama anaingia katika vita nzito na Tanasha Donna Oketch na ubuyu mrefu sana, yani na ubuyu mkubwa sana kuhusiana na bidada Zuchu. Ni kama anataka kufuata nyayo za Tanasha. Sasa anafeli wapi bwana, au sio? Na wapi anakwama, na wapi anapatia, na wapi anakosea. Nitakuletea hapa. Lakini hii sasa tunaona ni kama Diamond anamwambia Zuchu, hebu muangalie Tanasha anafanya naye pia fuata mule mule. Kwa hiyo pia tunaambiwa kwamba bwana, kwa kivazi hichi bwana, wameshampa onyo mtu fulani bwana, tafadhali sana, please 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 please, usije ukajaribu hata siku moja ukafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Tanasha ni kama amevaa kinguo cha kumdatisha Diamond usiku huu. Zari atatoa neno gani? Je, unahisi Tanasha kuvaa rangi ambayo anaipenda Diamond, wewe lipi ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.